Clouds TV imezungumza na baadhi ya wakazi wa Mishepo kuhusiana na tukio hilo.
Baada ya kutoka kule kwa baba yake tukakosa kule, tukarudi huku. Walipoendelea kumhoji akasema kwamba tena nimefanyaje, nimemla. Kwa kweli ni tukio ambalo ni la kusikitisha kwa kweli.
Tafuta kwa bidii zote kila sehemu huku na huku, hatukuweza kufanikisha. Siku ya tatu yake ndipo tulipokuja ndo kwenda kuona fuvu la huyo binadamu aliyopata matatizo.
Alitoka mwenye mtoto hapa Nyasoro akaenda kwenye vichaka huko, akaenda akamla mtoto. Alimla siku 2, alikuwa anasema ana njaa. Mtoto ameisha, amebakia kichwa tu.
Sasa masuala ya kumla mtoto, tulipoanza kumfuatia mtoto hatukumpata. Baadaye wale sungusungu walipata fuvu tu kama la kichwa na wakaleta. Baadaye tukaripoti polisi. Polisi wakaja. Polisi ikabidi wamchukue yule mama na lile fuvu wakaenda nalo mjini kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Janeth Magomi ni kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Katika kijiji cha Mishepo, kata ya Mwantini, tarafa ya Nindo, wilaya na mkoa wa Shinyanga, binti aliyejulikana kwa jina la Nyasorodi Paul, Msukuma, mkulima, mpagani, alikamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ya kumuua mtoto wake aliyejulikana kwa jina la Nazael Kidia mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 7. Ni kwamba huyu mtuhumiwa Nyasorodi Paul aliishi nyumba moja na mamake mzazi anaitwa Njile Kashinje pamoja na wadogo zake. Mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 5 za asubuhi aliondoka akiwa na mtoto wake huyo niliyemtaja na akielekea kusikojulikana. Mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 2 za asubuhi mtuhumiwa huyo alirudi nyumbani akiwa hana mtoto. Wanafamilia walipomhoji kwa nini hana mtoto, alichokisema ni kwamba yeye amemla mtoto wake. Mkuu wa upelelezi wilaya ya Shinyanga alifika kwenye familia hiyo na kuanza uchunguzi wa tukio hilo mara moja. Pia katika mahojiano na askari polisi wapelelezi, mtuhumiwa alisema kwamba alimuua na kumla nyama mtoto huyo katika mbuga za mashamba na kupelekea timu ya askari pamoja na wenzetu wa sungusungu kwenda kutafuta mwili sehemu alikoelekeza. Sehemu alipoelekezwa lilikutwa fuvu la binadamu ambalo lilichukuliwa na kupata sampuli zingine na kufanya kipimo cha DNA ili kutambua je, fuvu lile ni la binadamu au ni binadamu aina gani au ni la kitu gani.
Kutoka mkoani Shinyanga, Salvatory Ntandu, na hii ni Clouds TV.